Andũ aitũ mũrĩega? No wĩra tu, no wĩra tu. Unajua mimi baba kutembea Murang'a kuna mambo mbili imefanyika. Hii uhasama kati ya makabila lazima tumalize. Hii story ya wanasiasa kwa Wakikuyu kazi yao ni kutembea na kuleta uhasama kati yetu na Wajaluo. Wakati huo mwingine, wakati wa vita za 2007 ilikuwa uhasama kati yetu na Wakalenjin, si ndio? Tukachochewa, tukachochewa, tukauana. Urafiki ikakuja. Rais Kenyatta akaleta urafiki kati yetu na Wakikuyu na Wajaluo. Sasa ile tunasikia ni mambo ya ati Wajaluo na Wakikuyu. Sisi ni wafanyabiashara na tukianza chuki kati yetu na makabila zile zingine, si tutaumia. Ukienda Kisumu unakuta Wakikuyu wakiuza mali mali, si ndio? Wewe unataka tupigane na Wajaluo? Unataka wale Wakikuyu wetu brother zetu wako Kisumu wakiuza mali mali wafanywe nini? Ile nilikuwa nataka kufanya leo ni kuanza safari ya urafiki kati yetu na Wajaluo na kabila zingine, si ndio? Hapa kuna Mjaluo, kuna Mbaluya, kuna Mteso, kuna kila kitu. Hii injili inahubiriwa hapa na sana sana na Gachagua ya uhasama. Huyu ni mzee wa kuita mwenda wazimu kweli? Si ni kama babu yako? Si ni kama baba yako? Na unamuita hiyo majina kwa nini? Wewe una babu yako nyumbani, si ndio? Una baba yako. Mzee wa hekima, awe Mkalenjin, awe Mjaluo, awe Mgiriama, lazima apewe heshima yake. Sawa sawa? Kwa hivyo sisi kama vijana, sisi nchi yetu si Murang'a. Watu wa Murang'a hutembea kila mahali. Tutengeneze urafiki na kila mtu. Kama kuna shida ya mashindano ya kisiasa, ondoa jina Mjaluo, ondoa Mbaluya, fanya siasa, si ndio? Hizo na muhisi, kwa sababu nyinyi ni watu wangu. Sisi ni vijana, tusiingie kwa hiyo vita ati mtu akitaka kampeni hapa ni kusema yule mzee wa kitendawili. Wewe mzee wako akiitwa hivyo utasikia namna gani? Si tumwambie sole? Tumwambie sole baba. Sole baba. Ilikuwa siasa, hatukutuma mtu akutusi. Hiyo nyingine, mimi nikiwa governor, mlikuwa najua hapa napigana na watu, nikipigania haki ya mwananchi wakawa. Nilikuwa na vita ya maji hapa mpaka tukasema tutakata maji kwenda Nairobi kwa sababu ya watu wa Murang'a kulipishwa maji bei ya juu. Kwa hivyo vile tunafanya na akina baba na akina Martha Karua na akina Eugene na akina Wajackoyah ni kusema bei ya unga ya guke. Sasa mimi watu wangu waumie ili niwe mzuri kwa Ruto ama kwa mwengine nisiseme. Akiangusha iwe 100 nitamwambia asanti rais. Si ndio? Bei school fees. Kama watoto wa watu wangu hawaendi shule, mnataka ninyamaze ili nipendwe? Mimi wakisema masomo ya secondary school hata boarding ni bure, nitasema asante rais. Si ndio? Mambo ya kodi, ya kodi taxes zikipanda, mimi ninyamaze? Si mtaniuliza wewe Wa Iria, wewe ulikuwa mtu wetu, tunafinywa na unanyamaza. Na nataka muulize MPs wenu wote, mnasema mnawapenda kwa sababu ya wewe. Toa jina UDA, toa Jubilee, toa Usawa, toa Azimio. Wewe ni mwananchi ambaye ana mahitaji, si ndio? Uulize mjumbe wako, nimeshawahi kukusikia kwa bunge ukisema unga iwe 100. Hatujasikia. Tunasikia ati baba ni kitendawili. Umejai kusikia mtu akisema hii mambo ya tax kodi imeenda juu sana? Hujasikia. Wewe ukiuliza hiyo mambo tunaambiwa mambo ya baba. Mimi najua kama hapa soko hakuna pesa inatengenezwa.
Sawa sawa. Kwa hivyo mimi kazi yangu ni kutetea tukiwa na akina baba, hata ile kodi inachajiwa na county government ipunguzwe. Hiyo kama chini ya kusumbua watu, kwanza weka kando, uulize hawa watu wanaumia, wanaunga kwao. Hiyo ndio mission yetu. Sawa sawa. Mtu akimwambia Wa Iria anafanya, mimi mkifinywa lazima niongee. Sawa sawa. Mimi sitaki kuongea mengi. Nimeleta baba, nimeshukuru mmempokea. Sasa huyu ni rafiki yetu huyu. Na ni rafiki wa vijana. Wajackoyah aseme kitu.
Asante sana, asante sana Bwana Wa Iria. Mimi niko na dini yangu. Hii Kenya iko na dini ya Wakatoliki, yani Wakristiano, kuna Waislamu na kuna ile dini yetu ya bangi, si ndio? Sitaongea.